Na mambo vipi mtazamaji bwana, leo tunataka tupige story kuhusiana na issue ambayo imemkuta kijana mmoja hivi bwana. Huyu ni mmoja kati ya masupporters wakubwa sana tulimzungumzia juzi tu hapa, na leo bwana kuna jambo lingine zito limemtokea kwa upande wake, imekuwa ni bless kubwa sana kwake yeye.
Bwana huyu ni shabiki kindakindaki wa Konde Boy. Bwana, tunafahamu kwamba kuna Abikubanga, lakini pia kuna wengine na wengine. Sasa Abikubanga bwana amezidiwa kitina jamaa hapa. Ndio.
Huyu jamaa bwana amejitolea bwana. Amepiga tattoo mbili kubwa. Tattoo ambazo zimefanya hata Harmonize mwenyewe amenotice kitu ambacho mshikaji amekifanya. Ni ghafla sana bwana, jamaa amepata hii fursa.
Bwana, si kawaida kwa mtu kuchora tattoo ya mwanamuziki ambaye unamkubali. Huyu jamaa bwana amechora tattoo kubwa mbili. Ya kwanza kabisa amechora katika mkono wake wa kulia sura ya Harmonize. Lakini pia ya pili amechora tembo mkono wa kushoto ndio.
Mkono wa kushoto huo.
Lakini ya pili bwana amechora tembo, tembo mkubwa mgongoni.
Mgongoni. Kichwa cha tembo kile kama Harmonize.
Yaani vile vile alivyofanya Harmonize basi na yeye pita mule mule.
Sasa hii issue ya yeye kuchora tattoo ya sura ya Harmonize kwenye mkono wake, hii issue bwana imemgusa mpaka Harmonize.
Wana hata ingekuwa ndo Harmonize mwenyewe ingekugusa, kwa sababu haiwezekani mtu ana show love kiasi kikubwa kama hicho alafu wewe usiguswe, utakuwa ni mchora fadhila.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ni jambo la msingi Harmonize alilofanya siku ya leo, na inaonyesha wazi kabisa kwamba anasupport kile kitu ambacho anaguswa na watu kinawagusa tofauti tofauti. Ndio
Ni kweli kabisa. So huyu jamaa bwana tunaona amechora tattoo hizo na Harmonize bwana amevutiwa na kitu ambacho mshikaji amefanya. Kwa hiyo moja kwa moja bwana ameamua ampatie nafasi, amemtagi bwana, alimposti kupitia Insta story yake, na jamaa bwana amegain follower takriban 23,000 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akaunti yake ina siku 3 tu, lakini tayari ameshapata follower wengi sana. Lakini mbali na hilo, kitu kingine ambacho kimemtokea huyu jamaa ni kwamba amekutana na Harmonize uso kwa uso.
bwana, hii ni mara pili. Mara ya kwanza alialikwa dina, lakini sasa hivi mara pili ameambiwa njoo chukua kitu ambacho kitakukumbusha ama kitakuweka katika wasfa tofauti na huo uliokuwa nao.
Huyu jamaa bwana amepewa takriban ya fedha za Kitanzania milioni 2.
Bwana, kwa sasa hivi sio kitu cha masiara ukiwa milioni 2. Ukizingatia kwamba usanii mgumu, mambo yamekuwa ni mengi, mambo hayaendi. Sasa mtu anakupatia milioni 2 cash. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba anazidi kukusupport na wewe unachokifanya kionekane kwa jamii.
Sawa sawa.
Ndio.
So hicho ndo kitu ambacho bwana kimemkuta huyu jamaa, na of course bwana amefanya interview kibao, na hata katika page yake ya Instagram bwana tumekuta ameposti picha akiwa yuko, ameposti video akiwa yupo na Harmonize kama unavyoona bwana. Hiyo ni video ambayo inamuonyesha huyu jamaa. Huyu jamaa bwana anajiita mpaka jina lake, anajiita Official Tembo 1.
Yaani hii yote ni ishara ya wazi kabisa kwamba anamkubali Konde Boy kwa asilimia kubwa zaidi. Na ndio maana hata jina ameweka jina la Tembo, na pia vile vile tattoo ndo kama hizo unavyoziona kuziona hapo. Yaani mambo yamekuwa ni moto kwa upande wake.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio, ndio.
Na pia vile vile basi hii sasa mi naona kwamba kwa upande mmoja au mwingine inaweza ikaleta majanga bwana hii.
Majanga gani tena?
Hii inaweza ikaleta majanga kwa sababu kama kijana bwana amechora tattoo ya sura ya Harmonize akapata fedha milioni 2. Huoni kama vile vijana wengi sana ambao wanamkubali Harmonize wanaweza wakafanya kitu kama hicho alafu ikawa fujo?
Wanakuambia kwamba wa kwanza ni wa kwanza tu. Hata yule jamaa alipiga picha ya Kajala, sasa hivi kachora zingine tatu. Kwa hiyo inamaanisha wazi kabisa kwamba ile ya kwanza ndio ilikuwa best. Sasa hizi zingine tatu hizi Harmonize anazifikiria fikiria, lakini hazipi piloti kubwa kama ile ya kwanza. Kwa hiyo huyu jamaa amepata piloti kubwa kuliko hao wengine watakuja. Ndio.
Kwa hiyo hao wengine kama kuna kijana mwingine bwana ana mchongo au ana mpango wa kufanya kitu kama hiki, itabidi aje na ubunifu mwingine.
Mwingine, ndio, ndio.
Kwa sababu bwana wabongo unawafahamu bwana, wakishaona kitu kama hicho wanaona kama vile sasa hii ni idea hii ya kupita nayo.
Kama kuna mtu mwingine aje na idea hata ya kumleta Kajala nyumbani kwa Harmonize. Hiyo sasa hiyo atagombea nyingi za kutosha.
Hapo itamsaidia pia hii. Huyu atazipata nyingi sana.
Ndio.
So vijana bwana, kama maana hii inaweza ikaja, maana hapa mimi nilikuwa najua kabisa kwamba hapa kuna vijana wameshaanza kwenda kuchora.
Ndio.
Wapo huko kwa tattoo artist huko kwa ajili ya kwenda kutengeneza michoro, kupiga tattoo kwenye miili yao ya mtu mzima Harmonize.
Ndio. Ndio, ndio. Watafute njia nyingine. Atafute njia nyingine na ubunifu mwingine ili mradi wamvutie Konde na mwage hela.
Na of course tembo huwaga hawezi akakuignore bwana. Ukifanya kitu lazima ataonyesha kwamba amekiappreciate, lakini hatuwashauri kwamba msichore. Unaweza ukachora, ni mapenzi yako, ni mwili wako, pesa yako, unaweza ukafanya chochote kile, na ukichora pia huwezi jua, inaweza nawe pia hili jamaa lilomkuta nawe pia likakukuta pia, ikawa ni heri kwa upande wako, unapata fan base, follower bwana.
Jamaa kapata fan base kubwa, kapata followers ngapi? 23,000 ndani ya siku 3 pekee.
Wengi sana.
Na pia vile vile kapiga hela.
Kapata fedha hapo milioni 2, kakutana na Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Na huyu jamaa amechora kama shabiki, yani ni kitu tu ambacho yeye alikuwa tu anakipenda, yani ni mtu ambaye anampenda na kuchora kwamba akiwa na malengo yoyote yale, intentions zozote zile.
Hakutegemea.
Sasa hawa wako wengi hawa.
Hawa bwana wako wengi, ila sasa jamaa kapata bahati yake. Kwa hiyo wa kwanza ni wa kwanza, na pia vile vile kama kuna wengine watumie njia nyingine sasa ya kumvutia Harmonize.
Kama unakumbuka vizuri bwana, siku kadhaa zilizopita bwana, kuna kijana mwingine ambaye amechora paragrafu nzima.
Ndio.
Paragrafu nzima ya kumuomba msamaha Kajala. Tattoo hiyo yani ya kumuomba msamaha Kajala, amejichora huyu jamaa akiwa anamuomba Kajala arudi. Yani yale maneno kwamba Kajala urudi kwa Harmonize, Harmonize bado anakupenda, Konde Gang tunakuhitaji, rudi muendelee na plani zenu na vitu vingine kama hivyo. Jamaa amechora hayo maneno yote katika mwili wake. Hatujajua amechora eneo gani la mwili, lakini jamaa amechora hizo na amechora kwa lugha ya Kiingereza bwana. Huyu jamaa amejitolea na yeye.
Watu wanajitolea, yani yale wanakuambia kwamba ni mapenzi ya timu ya Konde Gang. Kwa vijana wengi wamekuwa wakivutiwa na mambo ambayo yanatokea katika upande mzima wa Konde Gang.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakivutiwa na mambo ambayo yanatokea katika upande mzima wa Konde Gang, na ndio maana wamekuwa wakifanya tofauti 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 vya kumvutia Harmonize.
Na ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Ndio, ndio.
So tunasikilizia bwana, kama na yule naye pia atapata nafasi, itakuwa ni heri vile vile, na inaweza Harmonize anaweza kufanya chochote bwana kwa kuanzia sasa hivi. Tunasikilizia kijana yule naye pia nini kitamkuta.
Tutegemee makubwa, tutegemee makubwa na tutegemee mazuri kwa kijana huyu ambaye ametoa tattoo za kumplease Kajala aweze kurudi kwa Harmonize. Ndio.
Maana naona sasa hivi kama vile mambo yameanza kuwa mazuri bwana, kuna tetesi zimesambaa kwamba Harmonize bwana anaweza akarudiana na Kajala. Kajala amerudisha moyo, na hata leo hatujaona Harmonize akiwa analialia kama kawaida yake kwenye Insta story yake, hatujaona akiposti kwamba anamuomba Kajala arudi.
Bwana Harmonize ametumia nguvu kubwa sana kumplease Kajala aweze kurudi. Sasa labda uweze kujua kwamba matokeo ndo haya sasa yanaanza kurudi taratibu taratibu, na Kajala anaanza kurudi taratibu taratibu nyumbani kwa Konde Boy. Na ndio maana sasa hivi uweze kukuta Insta story ya Harmonize imechafuka kama ilivyokuwa awali.
Ni kweli kabisa. So tunasikilizia, tutafuatilia zaidi huyu kijana atapata nini na nini na nini, na hao wengine ambao pia wameshow love, wameonyesha support kwa Harmonize pia nini kitatokea, yani Harmonize atareward vijana hawa na nini.
Ndio.
Tutakuletea update zote hapa. Cha msingi ni wewe tu kuweka maoni yako.
Na pia vile vile weka maoni yako kwenye comment section, na pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya updates.